Iyamba Letu TV. Niombe nikukaribishe mara nyingine tena leo tukiwa ni tarehe 5 mwezi wa 3 kwenye Iyamba Letu TV, habari mbichi, habari mbichi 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 kabisa. Na leo nakuletea mbichi mbichi, yani ni mbichi kweli, yani zinatoka damu, zinatoka damu, na habari zenyewe ni damu, hata huko zinakotoka ni damu tu. Yaani habari ziliko huko mashamba ya vita kuko damu. Hapa nazipata zikiwa mbichi zinatoka damu, na mimi nakupa hivyo hivyo kama zilivyo. Ndugu mtazamaji, nikuombe kwamba uniwie radhi, siku ya jana nilitakiwa nikupe hizi habari mbichi, lakini sikuweza kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu, na leo nikasema sasa nikupe ripoti ambayo imetoka kwenye mashamba ya vita huko Rutshuru, Nyiragongo, Masisi. Nikupe ripoti mapambano makali sana kama ambavyo labda ulidokezwa au ukasikia. Na sisi Iyamba Letu TV tukasema sasa tufanye ile research ya kina, tuingie sasa kwa undani, tupate takwimu statistic za vita vimekwendaje, vimepiga na wapi na wapi, wangapi wamekufa, matokeo ya vita yakoje. Na sasa hivi nimekuja hapa nikupe bila nikupe sasa ripoti nzima ya vita ambavyo vilitendeka siku ya jana ambayo ilikuwa Jumatatu au tarehe 4. Sasa nakupa bila, kwa maana tumekamilisha taarifa zote hizo na nakuletea hapa mapambano makali makali mno, makali mno, na matokeo ya vita ni mengi mno. Yote hapa nitakumwagia kila kitu kama ilivyo kawaida yangu, unavyonijua mimi ninachuna tu ngozi upande, nyama kwake, utumbo kwake, mifupa kwake. Unachagua sasa wewe utakula nini. Habari mbichi. Ila kabla tujakwenda mbali sana, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, niombe tafadhali subscribe channel yetu ya Iyamba Letu TV, subscribe, lakini pia nikuombe ushare link hii kwa watu mbalimbali. Unasikia kupitia audio, share audio ya Iyamba Letu TV habari mbichi ili watu wengi wapate kuelimika. Lakini pia niombe like yako tafadhali, like inafaa sana, kwa maana ukipiga like maana unaambia YouTube kwamba hii habari ipate kipaumbele. Nikukumbushe jambo la mwisho kabla tujakwenda kwenye hizi habari zetu mbichi. Nikukumbushe jambo la mwisho kabisa ni kwamba tunafanya michango. Ndugu mtazamaji, tunafanya michango kwa ajili ya kwenda kuangalia yatima na wajane ambao walifiwa na wazazi na waume zao na wamekimbilia pale Sake. Tunachanga ili tuwanunulie sabuni. Mazingira ya afya ni mabaya mno, uchafu mwingi. Wewe ukiwa raia una nafasi pia kuchangia kwa raia mwenzako, ndio uzalendo sasa wenyewe huo. Kwa hiyo tunaomba mchango wako, unaweza ukautuma kwa namba, weka alama ya kujumulisha 243 832 1 9 7 5 0 7 plus 243 8 32 19 7 57. Hiyo ndiyo namba ya kutuma mchango. Unaweza kuwasiliana na sisi na mchango utafika, lakini pia unaweza hata kuiangalia kwenye description hapo chini tumeandika, nawe utaiona.
Ubakiwe mpori, ubakiwe bwanako, niko naona bunduki niko yulu yake, ulaliwe mtoto wako niko na kuona. Baba Chichi, tunaomba amani, tunateseka sie mama mamaki wakimbizi wa Masisi, tunakuwa mkambi ya Lushagala, sie tufanye nini? Hatuko Wakongomani, tubebe baba yetu basi, juu tunakosa kwa kuenda, tunakosa tufanye nini? Mama iko na haki ya kuishi. Jiulize, ubakiwa mbele ya bwanako, bwanako nikoko bunduki yulu mbele ya mtoto, ubakiwe kabisa. Presida, unatuwazia nini? Tunakosa tufanye nini? Watoto wetu hawasome, wataishi ae? Hatunakosa tufanye nini kwetu Masisi? Tulikuwa na lima, watoto wanasoma, tunavunjia karibu, tunatosha chakula karibu. Sasa hapa tulishahangaika. Baba President, unatuwazia nini? Unatuwazia nini kama tuko Wakongomani? Tubebe kwetu.
Tunafanya michango ndugu mtazamaji, tunafanya michango kwa ajili ya kwenda kuangalia yatima na wajane ambao walifiwa na wazazi na waume zao na wamekimbilia pale Sake. Tunachanga ili tuwanunulie sabuni. Mazingira yao ya afya ni mabaya mno, uchafu mwingi. Wewe ukiwa raia una nafasi pia kuchangia kwa raia mwenzako, ndio uzalendo sasa wenyewe huo. Kwa hiyo tunaomba mchango wako, unaweza ukautuma kwa namba, weka alama ya kujumulisha 243 832 1 9 7 5 0 7 plus 243 8 32 19 7 57. Hiyo ndiyo namba ya kutuma mchango. Unaweza kuwasiliana na sisi na mchango utafika, lakini pia unaweza hata kuiangalia kwenye description hapo chini tumeandika, nawe utaiona. Basi bila shaka utakuwa umesha subscribe kama ulikuwa bado, lakini pia utakuwa umesha share watu wawili watatu kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, share kwa watu binafsi ili wasipate habari hizi, sio zile sasa za kupapasa, hizi ndo zenyewe. Ya ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV, kama unavyojua siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa ni siku ya jana, tarehe 4, mashambulizi yaliripotiwa maeneo mbalimbali, maeneo mengi sana, na nitakutajia bahati nzuri vijiji mbalimbali ambavyo mashambulizi hayo yalifanyika. Nitakutajia kabisa vijiji mbalimbali, nitakutajia vingi sana baadhi ya. Na katika mashambulizi hayo ambayo yaliyoripotiwa siku ya jana yalianzishwa na watu wa M23 RDF. Ina maana wao ndio waliopanga kuanzisha hayo mashambulizi. Hakuna eneo hata moja ambayo wazalendo au FARDC walienda kuwashambulia M23, haliko kwa ripoti zote tulizozipata za siku ya jana vita hivyo. M23 mpango wao ulikuwa huu hapa, kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwenye vyanzo vyetu makini, lakini pia kupitia wadadisi wa masuala ya vita na mipango ya kijeshi. Mpango wa M23 ulikuwa kwamba wao wapige baadhi ya vijiji ambavyo vijiji hivyo wakishavipata vitawapa nafasi ya kufunga barabara, lakini pia ya kuzunguka baadhi ya vijiji vingine ambavyo wanaviona viko strategic. Walitaka kwamba wasogee mbele, wapige Lushebere, wapige pia na Rwindi. Wakikamata, mipango yao ndio hii sasa. Walikuwa mpango kwamba wakikamata Lushebere na Rwindi, sasa hapo itawarahisishia sana wao sasa kushambulia Kirima, kijiji kinachoitwa Kirima, na wakishashambulia Kirima na kupata Kirima, basi watakuwa wamefaulu kukata barabara ambayo inaunganisha Kibirizi, Nyanzale, Muti, Nyabiteja, Mumo, Kauma. Hiyo ndio iliyokuwa plani yao. Narudia hapo. Plani yao walikuwa wanataka wasogee, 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 na wakisha sogea, wanaposogea lengo lao ilikuwa kwanza wapige Lushebere na Rwindi. Wakishapiga Lushebere na Rwindi, sasa itawarahisishia sasa kufanyeje kwenda kudhibiti Kirima, kwa sababu ingekuwa vigumu kudhibiti Kirima kama hawajapata Lushebere na Rwindi. Kwa hiyo wakishakamata Kirima, basi ingewarahisishia sasa kufanyeje kukata barabara. Maanake hapo angekuwa amekata barabara ambayo inaunganisha Kibirizi, Nyanzale, Muti, Nyabiteja, Mumo na Kauma. Hiyo ndio ilikuwa plani yao. Sasa katika hii plani yao hii ndio wakajigawa sasa makundi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kushambulia sasa vijiji mbalimbali vya hii axe sasa ya Rwindi. Wakapanga majeshi yao, hawa 100 wataenda kushambulia sehemu fulani, hawa 100 watakwenda kushambulia sehemu fulani. Hivyo ndivyo walivyojipanga sasa.
Ndio maana ukikumbuka live yangu ya juzi nilisema hivi, M23 yavuta pumzi. Sababu ya live ile M23 yavuta pumzi, watu wengi ninapotoa mimi habari zangu mbichi huwa wanielewi sana, kwa sababu ya uwezo wa kuelewa habari unakuwa mdogo kwao, lakini wanaojua namna ya kufanya analysis, namna ya kuchambua vita wao wananielewa. Juzi ambayo ilikuwa Jumamosi ndio niliyosema M23 vuta pumzi. Nikasema kwa kuwa FARDC wamesinzia, nikasema kwa kuwa pia wazalendo wametulia, huu wote muda hauwezi kupotea bure kwa M23. Wanavuta pumzi, wapo kwenye recreation. Ina maana kuna plani hivi mnawapa nafasi ya wao kuandaa plani za kuja kufanya jambo, wanajikusanya nguvu. Sasa nimesema hivi Jumamosi, manake tumeshinda tu Jumapili na Jumatatu. Umeona walivyoshambulia maeneo mengi sana. Ndio maana ile wavuta pumzi, manake walikuwa wanapanga mipango, tutafanya nini na nini, na bado mipango iko mingi wanayoipanga. Sasa kwenye eneo la Axe Rwindi, sasa vijiji ambavyo wao M23, nikisema eneo la Rwindi manake Rwindi ni eneo kubwa ambalo ndani yake sasa hii Rwindi imebeba vijiji vingine vidogo vidogo. Sasa katika hili eneo la Rwindi viko vijiji ambavyo wao M23 walikwenda kuvishambulia huku wakijua wazalendo wako pale, wazalendo wako pale, wazalendo wako pale. Niombe nikutajie vijiji sasa katika ile eneo la Rwindi. Rwindi manake tunataka ni kama axe vile, manake ni eneo ambalo limebeba vijiji vingine vingi. Kwenye eneo la Rwindi vijiji vilivyopata mtutu, vijiji ambavyo soro lilisokota hapa, RDF ikasema afe mtu, punda ibaki. Mzalendo naye akasema hapa afe mtu, punda ibaki. Lakini pia FARDC ikasema hapa afe mtu, punda ibaki. Vita vya jana nilivipenda sana. Nilivyokuwa napata ripoti yake na kuzisoma hizo ripoti za vita, nilikuwa ninafurahi sana. Sasa kumbe M23 walikwenda kukanyaga bwana, walikanyaga pabaya. Tatizo lao walienda kukutana, kumbe ni hawa vijana waliotoka kwenye mafunzo, sio wale wazee walioachwa na Joseph Kabila. Ni vijana hawa, kumbe wametoka toka huko kwao, hawajaozaoza hawa vijana, kumbe ndio walikuwa maeneo hayo, hawakuwa wale wazee, vijana ambao wangali mpya, akili hazijachakachuliwa, akili hazijaingiwa na viunzi, ndo wamekutana kule na vijana wenzao wazalendo. Si ndo mambo sasa yakawa yameharibika sasa kwa upande wa M23, ndio maana wakaharibikiwa mambo sasa. Hapa walikosea sana M23, hawakujifunza vizuri vita, hawakuelewa vizuri wako akina nani kule, hawakuelewa. Yaani walifanya katika makosa ambayo M23 imewahi kufanya kivita ni makosa ya siku ya jana. Walikosea kupanga vita, walikosea mno. Eneo la axe ya Rwindi sasa, vijiji, kuna kijiji mojawapo kinaitwa Mabenga. Sasa watu wanaojua huko huko Manoro Kivu huko watanielewa sasa. Mtawatafuta watawaelewesheni, kwa sasa na mimi sikujui huko sasa. Ni taarifa napewa na wao wanaopigana huko bwana. Tumepigana hapa hapa, walipanga hivi na mimi ndo nakupa hivyo, sivijui hivi. Sasa vijiji ambavyo sasa M23 ilienda kushambulia wazalendo kwa axe ya Rwindi ni kijiji cha Mabenga, Cité de Mabenga, Kishishe, Ngaroba, Kasoko, Mubirubiru. Yes, axe ya Rwindi. Narudia, Mabenga, Kishishe, Ngaroba, Kasoko, Mubirubiru. Sasa kama nitakuwa natamka vibaya hivi vijiji mtanisamea pia, lakini ninyi ambao mnavijua kuvitamka sawa, ya mtakuwa mnaelewa ninachokiongea.
Sasa maana yake vita wao wakaja asubuhi, wanasema kwa Kifaransa l'aube ama très tôt matin, l'aube manake pale kwenye jogoo zinalia ndipo walipoamkia pale M23, wakati majogoo yanalia. Siku ya jana Jumatatu walipiga vita vya kukubaliana wao, yaani waliwasha wote risasi mara moja. Vijiji viko vingi, twende taratibu ndugu mtazamaji. Vikapiganwa hapo katika hivyo vijiji, mtoto ulilia ule mbaya, na vita vya jana havikusimama kuanza hiyo asubuhi, maanake vilikuwa kama vile wanapigana kama kwenye mida ya saa ile asubuhi ilivyoanza, wakapigana wakapigana, maanake kule kutulia kwa vita ilikuwa kama unasikia kama inabaki moja kau kau kaka kau kau kaka kaka kau, lakini baada ya lisali moja tena vinandirima kikikikiki. Maanake walichokuwa wanakifanya kulingana na ripoti ambazo tumeambiwa, walikuwa wanafanya mfano wakipigana, unaweza ukachukua lisali moja masaa mawili, yani vinandirima kweli. Kwa hiyo unajikuta kama ni wazalendo pamoja na FARDC wanaweza kuwa kiongozi wao baada ya kujifunza namna ambavyo risasi zinatoka pale na pale, ile risasi zito inatokea eneo fulani linalindwa na bunduki fulani fulani kubwa, ili tuwateke wale, ngoja tuwe kama tumetulia, nane wapite hivi wazunguke hivi. Kwa hiyo wakati majeshi yote kila wamoja wanapanga plani yao upande wao, sasa ndo nakuta panakuwa kama pamesizia. Sasa wakati huo sasa kila wamoja tena wanakuwa vigilant, yani wanakuwa makini. Mbona wenzetu hawapigi? Tumewasukuma, wamekimbia au wamepanga plani mpya. Kwa hiyo wanaposikia hawa wanatulia, hawa nao wanaanza kujifunza wamefanyaje. Maanake vita ilikuwa hivyo siku nzima ya jana Jumatatu ilikuwa hivyo. Vita vikandirima hapo, vikapigwa hapo, vikapigwa hapo. Nenda na mimi taratibu, ndugu mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV, nenda na mimi taratibu. Vita vikapiganwa, vikapiganwa, vikapiganwa. Lakini ilipofika kwenye mida ya saa 8 elekea saa 9 kasoro, M23 ikasarenda. Hapa nipo kwanza kwenye vijiji hivi tunashuka. M23 RDF ikainua mikono juu. Iliinuaje mikono juu? Wazalendo wakati wanapiga wakishirikiana na FARDC, na nikwambie sio wale FARDC wa zamani, kwa ripoti tulizonazo ni hawa wale 40,000 na hawa waliosajiliwa sasa hivi, hawa ndio walikuwa imo eneo hilo. Wanakuambia vijana mpaka wazalendo wenyewe wanakiri kwamba hili ndio jeshi, hivi ndio wanakuwa wanapigana wanajeshi. Vijana wa FARDC wanaambia wazalendo, subirini ninyi, subiri sisi twende kwanza, msubiri waza waza. Wanasema subirini, mbona hamtaki kutupa na sisi mziki? Eti walikuwa wanadai FARDC vijana, subiri sisi kwanza tupime hizi bunduki tulizopewa hazijafanya kazi, tupime. Yaani watoto wanatamani wao waanze waza waza warudi nyuma. Yaani kumbe Kongo ilioza tu, kumbe jeshi iliozeshwa tu, si kwamba FARDC haiko nguvu, iko nguvu sana. Tatizo iliache inaozeshwa. Hawa wazee kumbe wameoza tu bure, wameoza tu, lakini FARDC kama ni moto. Kwa taarifa tulizonazo sasa, wanakuambia kwamba dogo hawapigani wengi, hawaendi wengi eti mamia kule kufro, hapana, kule kupiga wachache tu, lakini namna mnavyojiseti wanapiga kwa nidhamu, ile namna ya kizalendo, sio grrrr, wanapiga tu kama snipers. Tau, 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 tau. Hivyo hivyo. Kwa hiyo kila linalotoka na linakwenda kwenye kichwa cha mtu fulani pale. Sasa saa 8 elekea saa 9 RDF M23 ikaona moto unazidi kuwa mkali, kwa maana ya kwamba kama walikuwa wanasikia AK-40 ngapi inalia pale hailii, maana yake wanajua ameshapigwa yule pale juu tuliyemtegemea. Na si ndio zile plani za kuzunguka hivi. Walikuwa wanasikia pale palikuwa panatoka mziki upande wao, mziki hautoki tena, hata wale wakaanza kurudi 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 kurudi.
Hiyo ni aksi ya Rwindi. Sasa kwa upande wa hapa Mabenga, nimesema Rwindi ina village vya Mabenga. Hiyo aksi ya Rwindi imebeba Mabenga, Kishishe, Ngoraba, Kasoko na Mubirubiru. Lakini hapa Mabenga sasa usikie ripoti maalum ya Mabenga kama Mabenga sasa katika hivyo vijiji nilivyokutajia hapo. Sasa ripoti hii inaitwa ripoti maalum ya Mabenga. Sasa rapport spécifique de Mabenga. Specific report from Mabenga. Ripoti maalum ya Mabenga. Tumeripotiwa na wazawaza kwamba katika hivi vijiji ambavyo nimekutajia hapo, vijiji takriban vitano vya aksi ya Rwindi, kijiji cha Mabenga ndicho kijiji ambacho M23, yani kama ilikuwa imetia nguvu kubwa, ni Mabenga ndio alikuwa amesukuma nguvu kubwa. Na kama vita vimepiganwa katika hivyo vijiji, Mabenga ndio ilikuwa nzito kuliko maeneo mengine hapo kwenye Mabenga hapo. Ndugu mtazamaji, tunaendelea na hizi mbichi na kukumbusha tu subscribe tafadhali, subscribe channel yetu. Katika mambo ambayo utakayo support ya Iyamba Lyetú TV ni pamoja na kusubscribe. Kusubscribe tu. Subscribe, lakini pia share linki watu wapate hizi habari. Na kitu kingine tafadhali share linki, niombe like yako. Tuko watu mamia, mamia na mamia hapa tuko live, lakini like hazijatosha. Share like ili habari ipate security kwa upande wa YouTube. Share like. Lakini pia nikukumbushe tafadhali, tupo kwenye michango, tunakusanya michango ya kuangalia timu na wajane Sake Sake Sake. Mwisho wa kukusanya michango ni tarehe 15. Tafadhali tarehe 15 ndio mwisho. Tuma 1000, 2000, yoyote ulionayo, una $1, $10, $5. Tunashukuru fans wetu ya watenda mema wanatuma sadaka zao kutoka Marekani, kutoka huko na kule, tunapokea. Mungu awabariki wote ambao wametoa. Mungu awabariki sana. Lakini pia yes, na wewe ambaye labda hujatoa usisahau, tunanunua sabuni. Unaweza ukatume tu hela hata iko na thamani ya sabuni moja, tuma, itasaidia. Namba yetu ni hiyo unayoiona hapo kwenye description, lakini pia nikutajie ni unaandika alama ya kujumulisha 243 82, sorry 83, naanza alama ya kujumulisha 243 832 197 507. Hiyo ndio alama yetu ya mawasiliano. Ipo hapo kwenye description, unaweza ukaisoma hapo na utaipata. Yes. Hapa Mabenga sasa ndipo palipo rindima mziki wa maana. Nitakutajia na vijiji vingine. Ripoti ambayo tumepewa kwamba M23 hapa Mabenga hapa kama wamekufa sehemu nyingi na kupoteza nafsi nyingi za watu RDF, jeshi la Rwanda, kwa vita vyote ambavyo vilipiganwa siku ya jana, ni hapa Mabenga ndipo ambapo panaripotiwa wengi sana kupoteza maisha. Hapa Mabenga kwa upande wa RDF M23 walipigwa wengi, na baada ya kupigwa wengi hapo Mabenga, ikumbukwe tu ndugu mtazamaji kwamba hivi vita wanapigana FARDC, lakini pia walikuwa wakishirikiana na wazalendo. Hawakuwa wazalendo peke yao wala haikuwa FARDC peke yao, walikuwa wote wanafanya coalition, wanafanya kwa pamoja. Ina maana walienda kabisa front wote pamoja, na yako maeneo mengine ambayo walikuwa wazalendo wanapiga wakiwa peke yao, na maeneo mengine walikuwa FARDC wanapiga wakiwa peke yao, na maeneo mengine walikuwa wakiwa wote pamoja. Hawa wanapita mbele, hawa wako nyuma ya hawa, wanabadilishana, twende, wanakwenda wote kwenye mstari mmoja. Yes, maeneo tofauti tofauti. Lakini sasa hapo sitakwambia ni wapi wazalendo walikuwa peke yao, ni wapi FARDC walikuwa peke yao, ni wapi walikuwa wanachangamana. Hiyo sasa inabaki siri ya kivita, kwa maana hata adui tukwambia tuseme hivyo ya. Kwa hiyo sasa Mabenga mtutu kawa mzito mpaka ilipofika jana saa 1 na dakika 9, 19h09 jioni, tulipata ripoti kutoka wapi? Bambo. Nisikilize sasa vizuri.
Kichapo ambacho walitandikwa, walipata cha mtema kuni hapa Mabenga, kile cha kweli. Kuna chanzo chetu cha habari kutoka Bambo kikaturipotia kwamba wao pale Bambo waliona kulifuka jipu mbili. Nikisema jeep wengine wanasema jepe. Manake ndo vile vigari vya kijeshi vile vinakuwa huku mbele kuko cabinet, alafu nyuma kuko wazi kwa maana ya kubeba maskari. Wanatutumia sana tugari huto majeshi kwa ajili ya kufanya patrol. Pale Bambo palifika jipu mbili, magari mawili yale ya kijeshi yale madogo, lakini pia na truck, roli, kamio moja. Na walipochunguza, kwa maana walipofika pale Bambo walisimama kidogo, na raia ilivyoangalia, unajua mkizidiwa sana kuna vitu ambavyo mnaweza mkaficha, kuna vitu ambavyo mnaweza mkavificha kama kuna unafuu, lakini mkishazidiwa sana hata kuficha huwe inashindikana. Utaficha, utaficha, maana yake hujaungua. Ukiungua utalalamika tu, naungua, naungua. Yes, maumivu yamekolea hivyo sasa. Lakini ukiona unaguli hautaki watu wajue, maumivu hayajakaa sawa. Sasa siku ya jana, kwa kuwa mziki ulikuwa mnono na kichapo kikakubali, watu wakasema abe, hapakuwa na namna ya kuficha maiti. Kwa hiyo hizo jipu mbili zilikuwa zina maiti, maiti zinatoka kwenye mashamba ya vita. Hiyo truck, hiyo kamion ilikuwa na yenyewe imebeba maiti kutoka wapi? Mashamba ya vita. Maiti, watu waliokufa kutoka kwenye mashamba ya vita. Hiyo ni ripoti hii ya taarifa tulipata kutoka Bambui. Na walikuwa wanachukua hizi maiti hizi, maanake walikuwa wanapita, hawakuwa kwamba wamekuja nazo wanaishia pale. Kwa hiyo walikuwa wanatoka maeneo ya Bambu huko Bambu, wanaelekea nazo kuelekea huko kwenye maeneo ya Bunagana, waanze kupeleka ili waangalie namna ya kuzizika ama kuzihifadhi kichapo hicho cha adabu. Sasa lakini Mabenga sasa, kingine kilichotokea tulichoripotiwa, kwa kuwa hapa Mabenga sio mbali sana na Uganda. Ndugu mtazamaji, hii habari ni nzito kweli kweli, naomba hapo nipate vizuri. Mabenga sio mbali na Uganda. Sasa sikiliza kilichotokea. Kwa kuwa Mabenga mtutu ulikuwa mzito na mambo yakawa magumu kwa upande wa jeshi la Rwanda RDF. Mabenga sio mbali na Uganda. Sasa kwa frape ambazo zilipigwa na M23, frape zikapigwa na FARDC, frape zikapigwa na Wazalendo, mziki haukuwa mwepesi. Zile silaha nzito nzito ambazo zilipigwa hapa Mabenga, tumepata ripoti sasa kutoka wapi? Wapi hapa? Ya, kutoka Uganda. Tumepata sasa ripoti, vyanzo vyetu vya habari kutoka Uganda sasa, ya, eneo ambalo linaitwa Kisoro. Sasa wala watu ambao wanajua Uganda sasa wanajua. Ninaposema Kisoro ni eneo ambalo liko Uganda sasa, ambalo liko karibu na Kongo, mpaka wa Uganda Kongo huku. Lakini haya mafrape haya, hii mitutu hii ilikuwa ina ndirima Mabenga, watu wa hapa Uganda Kisoro hawa walisikia vizuri na wasiwasi ikatanda mno ndani ya vijiji hivyo, ikatanda mno ndani ya vijiji hivyo. Kwa hiyo sasa, na hiyo ilifanya hata baadhi ya familia za wanajeshi wa M23 RDF ambao walikuwa maeneo ambayo hata hii mitutu imesikika sikika, maeneo ambayo hata hapakuwa na vita, lakini mitutu ikaanza kusikika hata kama M23 ndo wamedhibiti hapo RDF. Ya siku ya jana kuliripotiwa kwamba kuwepo na migration nyingi sana, migration nyingi sana, maanake watu kuanza kuhama. Watu wakaanza kuhama maeneo mbalimbali ya kuna familia nyingi za viongozi wa M23 RDF na wenyewe wakaanza kutoka, hata wale ambao walikuwa kwenye vijiji vidogo vidogo, hata kama vina vita vingi hivi ninavyoongea na wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV, ukienda Bunagana, Bunagana kumejaa sana. Na kwa taarifa yako iko kwamba Kiwanja hivi ninavyoongea na wewe, hii mitutu ambayo ilipiganwa sana Mabenga wapi, ilitia wasiwasi sana ndani ya kijiji cha Kiwanja, Cité de Mabenga ya Kiwanja. Kiwanja kumeingiwa na wasiwasi sana, lakini Kiwanja pia tujue imekaliwa na RDF M23. Sasa kwa mziki huo sasa mpaka RDF M23 iliripoti familia zake, familia zao ambazo ziko Kiwanja watoke. Na hivi ninavyoongea na wewe, kuanza ile jana ile jioni mida ya saa 19h, manake saa 1 jioni, wengine wanasema saa 1 usiku majira ya Kongo huku kwetu Democratic Republic of, familia za wanajeshi wakubwa wakubwa zilianza kutoka Kiwanja kujielekea Bunagana. Sisi tunawaona tu, drone zetu zinaona tu. Wake wa maskari, watoto wanaanza kuhamishwa kutoka Kiwanja kwenda Bunagana, kutoka Kiwanja kwenda Bunagana, alafu anakuambia wana nguvu mpaka MONUSCO inasema as you know M23 has many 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 things that we can even fight them, we can't even fight them. You can't fight them. Oneta hawawezi kuatake, hawawezi kushambulia M23 ina bunduki nzito nzito, vifaa ambavyo viko sophisticated. Oh, ni ninyi ndo M23. Waza waza tu. Jana haikupiga Sukhoi, Sukhoi haikunyamba mapapai jana, drone haikunyamba mafenesi. Mambo yalikuwa kimya, murwa, ni chini kwa chini tu. Kama ni kurusha mabomu zilikuwa zinarushwa zile za chini, kama ni kurusha risasi zilikuwa za chini. Sukhoi haikuhusika, drone haikuhusika, chini kwa chini. Kama ukija kwa ngumi pigana kwa ngumi, si unajua ukija kwa teke kwa teke. Sasa jana ilikuwa jino kwa jino, ngumi kwa ngumi, hakuna force aerienne ilihusika hapo. Nitakuibia siri moja hapo chini, ndugu mtazamaji, nitakuibia siri moja ya mpango wa vita ulikuwa umepangwa na M23, siri yao ya ndani nitakuibia. Na FARDC ilijua mapema ikasema, kumbe huo ndo mtego umetupangia huo, ngoja vijana wafanye kazi. Nitakuibia hiyo siri. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, vyanzo vyetu ambavyo vinatupa taarifa yes kutoka Bunagana vinatuambia kabisa kabisa kabisa, Bunagana zinaingia familia nyingi za maaskari wa RDF, wake zao, familia za maaskari wa M23 wanatoka wapi? Kiwanja. Kwa maana wameona vichapo ambavyo wamevipigwa kwenye maeneo haya, na hii Kiwanja haiko mbali sana na Mabenga, basi ule wasiwasi ule wa kichapo cha Mabenga, mabomu yaliyofika Mabenga ikawapata waliopo hapa Kichanga, wasiwasi wakasema hapana, kama Mabenga tumepigwa hivi kwa kujiandaa, sisi ndio tumeenda kuwachokoza, sisi tumepigwa hivi. Hii Kiwanja hii itakuwa iko wasiwasi. Wakajijulia mapema, watoto nendeni nendeni, watoto nendeni nendeni, watoto nendeni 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 nendeni. Hivi Bunagana iko full na familia za maaskari kutoka Kiwanja. Na ukiona vita vimepigwa, Willy Ngoma amekuwa kama amepotea. Mimi namtafutaga sana Willy Ngoma. Vita vikija tu namtafuta Willy, vipi tunaweza tukaongea mbili tatu ya Iyamba Lyetú TV. Mara nakwambia subiri bwana, subiri. Ameshapotea hivi Willy Ngoma. Ama kama nitakutafuta, ameshapotea. Ama anakwambia, ama unapiga simu hazipatikani.
Willy Ngoma International. Ukiona hivi Willy Ngoma simu hazipatikani, ukiona Willy Ngoma machenga machenga hivyo, amesikia mziki abe, ameitikia abe mwalimu, abe mwalimu. Hiyo ni ripoti ya jana. Sasa kuna huku Bambu Mutanda, kuna vijiji vingine ambavyo risasi zilindirima. Naomba utulie ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, nikupe hii ni ripoti ya vita vya jana. Iyamba Letu TV ilikuwa haijakupa ripoti na ulikuwa hujaisikia. Sasa ndo nakupa ripoti yote. Mambo yote nikupe. Siku hiyo hiyo ya jana Bambu sasa. Siku ya jana Bambu, kuna vijiji vingine ambavyo navyo pia mtuto ulipigwa. Sasa ninavyoangalia hivi vita vya jana, ndugu mtazamaji, hapa ndipo ninapopata picha kamili kwamba Kongo ina jeshi. Ninapata picha kamili kwamba Wazalendo ni jeshi kubwa, kubwa mno, kubwa mno. Kama wanaweza wakapigana vita vijiji vyote hivi siku moja, wakati mmoja, na wakavipiga namna ambavyo walivipiga siku ya jana, lazima kila mtu utasema hapana, ili sio jeshi la kawaida, sio jeshi la kawaida. Na ndio maana M23 wanafanya lolote wanaloweza kulifanya ili wagawe wazalendo. Hii itakuwa ni live nyingine, nitakuja nikwambie mbinu ambazo wako nazo sasa hivi jeshi la Rwanda kutoa hela nyingi ili wapasue wazalendo. Yaani ndani ya wazalendo wawemo mpasuko, mgawanyiko, waingize usaliti ndani ya wazalendo. Kwa maana wameona bila wazalendo kusaliti nchi haitawezekana, na Marekani inajua bila wazalendo kusaliti nchi haitawezekana, hata FARDC yote igeuke iende upande wa M23, ile FARDC yote iende upande wa M23. Kama wazalendo wakibaki ini, bado wanajua vita hawawezi kuvishinda, hawawezi. Wamarekani wamejifunza namna ya kupigana kwa wazalendo, formule yao haijulikani. Wamepigana vita vya namna ya Kikorea, ya Kichina, hawajulikani wanatumia plani gani ya vita. Kama unavyojua, somona kama wacheza mpira wanakuwaga mechi pale nataka kuanza, wanakuwa naweka na namna ambavyo game watakavyoicheza, plani ya mpira. Wanasema 3-3-4 mara 2-4-4-2 hivi. Sasa na hata majeshini inakuaga hivyo kwamba wanapigana plani hivi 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 hivi, lakini wazalendo hawajulikani plani yao, hawajulikani namna ya kupigana. Sasa siku ya jana vita vilivyoripotiwa sehemu nyingi, na M23 walikuwa na mpango kabisa haya maeneo yote wayadhibiti wao yote, lakini cheki eneo lingine kuna Bambu, Mutanda, Kihondo, Bambu, Mutanda, Kihondo. Haya ni maeneo mengine haya ambayo vita navyo vilipiganwa siku ya jana. Navyo vilipiganwa siku ya jana. Lakini kwa ripoti tulizonazo, maeneo yote ambayo M23 ilianzisha vita, maeneo yote ambayo walianzisha vita kuja kupigana, maeneo yote, hakuna eneo hata moja ambalo M23 iliwin, iliganye, haliko. Na kama liko basi utatuambia ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Letu TV, utatuambia mtangazaji wa Iyamba Letu TV, mzee wa habari mbichi, eneo fulani ndio tumesikia sisi waliganye. Sisi ripoti tulionayo mpaka mida hii ninakuripoti, mpaka mida hii ya Iyamba Letu TV ninakuripoti, mida hii hakuna eneo ambalo M23 iliganye. Maanake maeneo yote walitandikwa na kutandikwa, kutandikwa na kutandikwa, kutandikwa na kutandikwa, mpaka ilipofika mida ya saa 7 usiku, mida ya saa 7 usiku ya kuliripotiwa haya maeneo ya Bambu, Mutanda, Kihondo kulikuwa na ukimya, na huu ukimya ulianza saa 1 na dakika 45 mpaka ile saa 7 ukimya ukawepo. Na leo mida hii asubuhi mpaka mchana tumejaribu kuangalia na kuulizia vyanzo vyetu vya habari, tumeangalia website yetu ya kupokea habari kutoka kwenye mashamba ya vita, hatujapata mashambulizi mengine makali, kwa maana ya kama unavyojua M23 ndio walioenda kuchokoza wenzao na walichokipata Kikawashikisha adabu, ndo akaenda kutulia. Sasa hapa ndo ile tunasema kuvuta pumzi. Kama sasa hapa vijana, sasa kama hapa hivi vijana wangewasha moto waendelee nao, ipo ndo ungekuwa mpela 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 mpela. Lakini sijui kama ni plani ya vita, wametulia hivyo. Yes. Yeah. Sasa kwa hiyo tunavyoongea na wewe, Nyanzale hivi wako FARDC, Nyanzale wako wazawaza. Nyanzale wako FARDC, Nyanzale wako wazawaza. Haya ni maeneo ambayo FARDC baada ya kupiga sana, FARDC ilipiga sana, wakasukuma M23, wakasukumwa kumpaka walivyosukumwa mpaka na kuachia Nyanzale. Na hivi FARDC ndio inatulia Nyanzale wakiwa na wazawaza Nyanzale pale. Yaani kwa lugha nyingine ni kama M23 ikapoteza Nyanzale. Kwa hiyo ikapoteza. Sasa kwa taarifa tulizozipata mpaka jana usiku hadi leo asubuhi, zinaripoti kwamba raia kutoka maeneo hayo ya Bambu, Mutanda, Kihondo ya raia wana kusani maeneo vita vimelia, wamekimbia kujielekeza kijiji kinachoitwa Kabizo kwa ajili ya kwenda kuchukua refuge huko Kabizo. Hizo ni habari mbichi ndugu mtazamaji. Ya, nikukumbushe ziko zingine hapa kabla tujakwenda kumalizia. Nikukumbushe kusubscribe, share link tafadhali, subscribe, share link, subscribe, share link. Niombe like zako mbili tatu, lakini pia unaweza ukawapa bravo wazalendo. Kazi walioifanya sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana, unaweza ukawapa bravo. Lakini pia nikukumbushe kwamba tunachangia, tafadhali tupo kwenye kampeni ya kuchangia sabuni, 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 sabuni kwa ajili ya kwenda kuona yatima na wajane pale Sake. Tunachangia sabuni kwa ajili ya kuona yatima na wajane pale Sake ya Iyamba Lyetú TV. Sabuni, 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 tafadhali changia kwenye namba yetu ya mawasiliano iko kwenye description. Ya, iwe sabuni moja, sabuni mbili, usizarau, itatosha ili watu wanawe. Uchafu ni mwingi kabla ya kolera. Kipindupindu akijaingia. Namba yetu ya kuchangia au ya mawasiliano, weka alama ya kujumulisha 243 832 197 507. Ya, tunapokwenda kuongea habari yetu ya mwisho ndugu mtazamaji, baada ya kusubscribe, habari yetu ya mwisho katika live ya leo, ya habari yetu ya mwisho ya moja kwa moja inakwenda kuhusu sasa kile ambacho wazawaza wale wale wametuambia kuhusu upande wa silaha na mateka. Silaha sasa na mateka ndio kipengele sasa tunachokwenda kuaga nacho, silaha na mateka. Hiyo picha unavyoiona hapo ndugu mtazamaji kwenye screen, hiyo picha ambayo nimekuwekea hapo kwenye screen au ni FARDC, na unavyoona hiyo roli, hiyo gari kubwa, ukiangalia vizuri hiyo picha ambayo nimekuwekea hapo, ukiangalia vizuri au ni FARDC, lakini pia hilo gari kubwa unaloliona hapo nyuma yake ni roli kamio ya FARDC, ni kamio ya kijeshi ambayo hiyo hivyo wako kwenye floor hapo, hivyo wako kwenye floor. Tumeshaambiwa kwamba yako mambo ambako yako more serious, kuna mambo ambayo yako ni ya kiofisi zaidi, hayatakiwi kuwekwa hadharani sana, ila kwa sababu hiyo picha nimeiweka mimi na ruksa ipo ya kueleza machache kuhusiana hiyo, kabla sija kuongelea kuhusu mateka na silaha zilizokamatwa. Ya hivyo ni vifaa papa, hivyo ni vitu. Na ukiangalia juu ya roli kule wako maskari kama wawili kule kwa ajili sasa ya ulinzi. Hao wanatumika kuangalia kwa mbali. Wala ambao waliwahi kuona ile picha ya Wobas, ile picha ya Wobas, wengine wanasema Warbis, Wobas. Kule juu ya nani gari la kijeshi linapotembea juu yake kuna takika kuwe mtu ili wanaona mbali, ndio kazi ya wale wawili walioko kule juu. Sasa hao unaowaona hapo chini, manake kulikuwa general huyu unayemuona hapo anaonyeshwa kule mbele ni general wa FARDC ambaye yeye ndio alileta huo mzigo alileta huo mzigo kwenye mashamba ya vita kwa ajili ya kusupply, kuwapa vijana wazalendo wakipewa vifaa hao wanajisikia sebeni, yani kama anacheza sebeni.
Iyamba Letu TV. Sasa huo ni mzigo ambao general huyo, sitasema sasa jina lake, alikuwa amepelekea vijana kwenye mashamba ya vita, mzigo wa maana. Ukiangalia ni mzigo, roli limejaa, halina pa kupumulia. Unaona hema imetuna. Sasa hapo huyo askari unayemwona anamuonyesha general huyo kwamba unaona wanatokea kilima kile, wanatokea kule, wanakuja hivi hivi, tumewasukuma, wako eneo lile kule, ndiko waliko katika eneo lile. Ndo hayo maelekezo ambayo kiongozi anapewa hapo. Nimeona nitoe matafsirio ya picha ili nisiweke tu picha afu kajiulize hii ni ya nini? Ya, bila shaka utakuwa umeelewa picha hiyo. Ya, walikuwa wamepelekewa vijana mambo ya kufanya nayo sebeni, mambo ya kusalimia Willy Ngoma. Ya, habari ya vita ndugu mtazamaji, sio habari ya kushangilia wala kushabikia, kwa maana wanaokufa ni binadamu, na kitu ambacho tumeshakigundua pia, wako wengi askari wanaokufa katika vita hivi wanakuwa hawajaamua kuwa maskari. Hasa kwa upande wa M23 hawajaamua kabisa kuwa maskari. Nadhani iko live ambayo nitakuja kukupa, nilikuahidi toka siku ya Jumamosi, Saturday, Samedi, kwamba nitakupa, ninakuja hapa na habari mbichi nikupe maisha wanayopitia M23 katika mashamba ya vita. Nitakuja live nikipata nafasi nitakupa. Ya, twende kwenye habari zetu za mateka pamoja na silaha ambazo zimekamatwa leo. Ya. Kumbuka kusubscribe ndugu mtazamaji, subscribe, share linki, subscribe, share linki, subscribe, share linki. Niombe like yako pia, niombe like yako tafadhali. Ya, kuhusu mateka tunaambiwa kwamba yako mateka mengi yaliyokamatwa. Yako mateka mengi yaliyokamatwa, lakini pia silaha ndizo usiseme. Silaha ndizo usiseme. Kwa maana kama umeambiwa kwamba wamepigwa jipu mbili zimebeba maiti na truck moja au roli moja, kamio nzima imebeba maiti, au wote ni maiti wa maskari, ni maiti za maskari ambao kila mmoja alikuwa na bunduki. Kila mmoja alikuwa na bunduki. Sasa kama jipu mbili zitajaa, kamio kajaa, hizo bunduki zao zimebebwa na nani? Maana yake kuna zile wanaweza wakazikamata, lakini pia zingine lazima zikamatwe tu. Kwa sababu kitu kingine wanachokifanyaga kiko hivi, ndugu mtazamaji, ni kuambia siri kile ambacho wazalendo waliamua kufanya na FARDC. Wakipigana vita wanaheshimu haki za binadamu katika vita. Wakipigana vita wanapigana, zile maiti wanapokwenda wanaruka kwenda, huwa wanawapa nafasi ya kukusanya maiti zao. Huwa wanawapa nafasi kuja kukusanya maiti zao, wanazichukua wanaondoka nazo. Lakini kama mtu alikufa hapo na bunduki ilikuwepo hapo ama kifaru kilikuwepo hapo, viko vifaa vingi sana ambavyo M23 imepoteza, RDF imepoteza. Katika vita hivi Rwanda inapata hasara nyingi sana, kwa sababu ziko silaha ambazo wazalendo wanapotuonyesha na tunapoziona wanakuambia hii, wao ni wataalamu, wanapoiangalia wanasema hii bado ni ya mpya, hii haijatumika. Wanaiangalia silaha wanasema hii bado ina miezi miwili tu toka itoke dukani. Wanaangalia, yani wanaangalia hata pale pa kupigilia, pale kwenye chitanda pale, pale kwenye koki ile ya kupiga pau ndio unapiga. Bunduki ambayo imeshatumika ile huwa inaonekana kabisa pale, unaona hii imeshajikwaruza na rangi imetoweka. Lakini ziko nyingi nzito, mpya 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 mpya, zinachukuliwa nyingi. Ni hasara kubwa sana, hasara kubwa sana. Na hii strategy ya vita imekuwa vizuri. Watu walitamani waende kupigwa Rwanda, Rwanda ipigwe kabisa. Hapana, hata kwa namna hii na kwa ripoti zinazopatikana ni kama watu wataishia tu hata ndani ya Kongo. Wengi wataishia humo humo, wataishia humo humo, wataishia humo humo, watafika mahala wanaanza kupigana wao kwa wao, wanasema hapana, vishie hapo. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji wangu kwa kuwa pamoja nami katika live ya leo. Nikukumbushe tafadhali subscribe channel yetu ya Iyamba Letu TV, share link kwa watu mbalimbali. Hizi ndizo habari ambazo community ya Kiswahili duniani kote walioko ndani ya Afrika, nje ya Afrika, ni Iyamba Letu TV pekee ndio TV ambayo inaongea habari za vita, usalama na siasa Kwa ufasaha, kwa uzuri, ukweli na ubora wake. Watu wengi wanahuzunika tunaposema wametandikwa, wametandikwa, wametandikwa. Wao wanataka tu tunasema wazalendo wametandikwa, wametandikwa. Sasa tuseme wametandikwa na wajatandikwa? Mnataka tena Iyamba Lyetú TV kiwe chombo cha habari cha uongo? Hivi kuna mtu anasema ni wazalendo tu wanatandika. Mbona au tuambiage wametandikwa? Tutakwambia wametandikwa na wajatandikwa. Wakitandikwa tutakwambia. Sasa wewe uulize. Unajua wazalendo wote wanajulikana. Wanapokufa ni wa mle mle Kongo. Wanapokufa si familia zao zitajua. Na hata Iyamba Lyetú TV tukificha si familia zitajua ndugu yao amekufa. Itakuwa hivi. Wazalendo waliwahi kupigwa na Sukhoi, milima ya Sud Kivu huku teritwari ya Fizi kwa juu. Tulisema na tukakuchambulia kwa nini ile ilitokea. Tulisema wazalendo waliwahi kukamatwa mateka kama wangapi na serikali, wakafungwa na wengine mpaka leo wamefungwa. Tulisema. Kwa hiyo tunapokuambia wametandikwa, manake wametandikwa. Hatuwezi kusema wametandikwa na hawajatandikwa, na hatuwezi kusema hawajatandikwa na wametandikwa. Kwa hiyo tunachokuambia ndicho kilichopo hivyo. Subscribe, share linki. Ni kushukuru kuwa pamoja nami katika live ya leo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV. Basi nikuombe tukutane wakati mwingine. Mimi ni mtangazaji wako kutoka Iyamba Lyetú TV, mzee wa habari mbichi. Subscribe, share linki tafadhali. Lakini pia kumbuka tupo kwenye michango ya kutafutia sabuni yatima na wajane waliopo pale Sake. Ni wengi wengi sana. Tulienda tukatembelea eneo lile, tukawaona, tukaona kabisa wanapitia wakati mgumu, uchafu ni mwingi. Hatuna kitu kingine cha kuwasaidia na kinaweza kuwepo, lakini kwa awamu hii kwanza tuwape sabuni waweze kufua nguo, waweze kunawa mikononi na sabuni kabla wajala. Hali wanayopitia sio nzuri. Tunao wasikilizaji wengi Canada, Marekani, Norway, wapi Asia wako wengi, bara la Ulaya, Australia wako wengi, Afrika wako wengi. Chochote ulichonacho, iwe sabuni moja tu itasaidia, ziwe mbili itasaidia. Tafadhali angalia namba yetu ya mawasiliano hiyo na wasiliane na sisi. Tunashukuru kwa ninyi ambao mnaendelea kutoa. Mungu awabariki sana. Tunaona watu wanatoa kabisa. Mungu awabariki sana wa watu wanaotoa. Namba yetu ya mawasiliano ni alama ya kujumulisha 243 832 19750 7. Plus 243 8 31 9 7 57 plus 243 8 3 2 1 9 7 5 0 7, sorry, plus 243 8 3 2 1 9 7 5 0 7. Hiyo ndio namba yetu ya mawasiliano. Ukitupigia kwa namba hiyo utatupata, na bila shaka kila jambo litakaa murwa. Tukutane wakati mwingine Iyamba Lyetú TV, wazee wa habari mbichi. Tutakuletea zingine nyingi sana.